Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, mara nyingi tunapoomba dua zetu huchelewa. Huenda ukaomba dua leo ukajibiwa leo, na kuna wakati mwingine ukaomba dua leo na ukaomba kwa mwezi mzima, dua yako ikawa imechelewa kujibiwa kutoka kwa majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikafikia wakati wewe ukaanza kuchukua fikra mbaya kwamba umerogwa na kuanza kutafuta waganga na waganguzi na wachawi, na ndipo pale wanapopata kuharibia na kupotoa zaidi. Lakini katika maombi mara nyingi yanakuja aina mbili. Kuna maombi ambayo yanajibiwa pale kwa pale na kuna maombi mengine yanachelewa. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alimjibu kwenye Qur'ani baada ya mtume kukaa kwa kipindi kirefu katika maombi yake na kuchelewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa wakati wa asubuhi na anaapa kwa wakati linapotoka jua, linapoingia giza. Wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad kwamba hajamtupa tokea mdogo na mpaka sasa hivi na mpaka mbele, anampenda. Na wewe ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala hajakutupa, anakupenda tokea mdogo na mpaka sasa hivi na mpaka uko mbele, japokuwa dua zako ulizoziomba zimechelewa. Kuchelewa kwako Allah subhanahu wa ta'ala anataka asikie unamwomba zaidi na zaidi, na kila unapomwomba zaidi na zaidi unazidi kuwa karibu naye Allah subhanahu wa ta'ala, na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anapofurahi zaidi. Walal akhiratu khairun laka minal ula, uko ulipotoka huko nyuma, basi na uko mbele unapokwenda, uko mbele kutakuwa ni kuzuri zaidi kushinda huko nyuma ulipotoka, kwa kila kitu, kwenye afya yako, kwenye elimu yako, kwenye maisha yako ya ndoa, kwenye maisha yako ya kazi, na mpaka katika maisha yako ya siku ya Kiyama. Tutakuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Jannat Firdaus. Sote tunaiomba Jannat Firdaus. Wala al-akhirat, makini mwisho mbele huko. Wala sawfa yutika rabbuka fatardha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na utaridhika. Na wewe ndugu yangu mwenye kuomba dua usiku na mchana, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na utaridhika. Basi tusivunjike moyo katika kuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, tuendelee na imani hiyo hiyo ya kumwomba Allah dua subhanahu wa ta'ala, na tusimshiriki Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote lile, kwani shirki ni kupotoka kwa binadamu na kutoka katika Uislamu na kuingia katika ukafiri. Inshallah ujumbe wa asubuhi umefika kwako unanitizama na kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.